Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Serikali katika nchi za Afrika Mashariki zimetakiwa kuwa na sera zitakazowasaidia wafanyabiashara wadogo na wakati, kwani ndiyo sekta pekee inayokuwa kwa kasi na kuleta ajira kwa vijana wengi katika nchi hizo. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Bwana Godfrey Simbeye wakati alipokuwa akifungua mkutano wa kimataifa uliokutanisha watunga sera kwa ajili ya maendeleo ya sekta binafsi pamoja na wafanyabiashara wadogo na wakati.
Afrika inaweza kuwa na uchumi mkubwa pia kuliko Ulaya kama tutaziwezesha hizi biashara ndogo ndogo na za kati kuweza kufanya biashara kubwa, kuondoa vikwazo na kuwapa sera ambazo ni rafiki katika mazingira yao.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo wa TPSF amesema kitendo cha serikali ya Tanzania kuwa na sera katika sekta ya madini, mafuta na gesi sasa kitaweza kuwasaidia wazawa kunufaika na rasilimali za nchi yao.
Mchimbaji mdogo mdogo akipata madini sio sawa na yule mkubwa. Yule mkubwa akipata madini, kama mnavyojua, anapeleka nje kule kwa wawekezaji ambao walimpa mtaji wa kuja kuchimba huku kwetu. Lakini mchimbaji mdogo kwa mfano akipata pesa, utasikia ataenda kujenga kiguest house mahali, atafungua kishule mahali hapa Tanzania. Kwa hiyo hela yake ina, na ndio maana tunasema hao ni muhimu zaidi kuliko hao wanaotoka nje.
Tuendelee na Kurasa. Vijana katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania wametakiwa kujikita zaidi kwenye tafiti mbalimbali zikiwemo za afya kwa lengo la kusaidia nchi kutatua changamoto zilizopo katika sekta hiyo. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi za Tiba Muhimbili MUHAS Profesa Efata Kaaya amesema hayo leo mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa watafiti wa afya kutoka katika nchi mbalimbali duniani unaofanyika jijini Dar es Salaam.
Huwezi kubobea kwenye fani yako kama huwezi kufanya utafiti mzuri ukatengeneza kitu tunaita knowledge, na hiyo knowledge ikaleta innovation. Innovation, hizi gunduzi kubwa unazoziona zinatokana na tafiti, na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe na hii tabia ya kwamba wewe unapenda tafiti na ukaanza kufanya tafiti na ukabobea kwenye kufanya tafiti.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Mabatini Kijitonyama jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia kitendo cha serikali kubomoa kipande cha barabara na kukiacha kwa muda mrefu bila kufanyika matengenezo yoyote. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kipande cha barabara hiyo kilichobomolewa kimeleta kero ya kuwepo kwa vumbi wakati magari yanapopita na hivyo kusababisha kushindwa kuendesha shughuli zao katika mazingira salama kwa afya zao.
Yaani tunateseka sana na vumbi, vitu vinachafuka, barabara ni mbovu, tunashindwa hata kuelewa ndugu yangu. Walitindua sio, walidai kwamba imetengenezwa chini ya kiwango, ndio maana ikatunduliwa. Ndivyo sisi tunavyo. Ni upotevu wa hela ya serikali na sisi wenyewe wananchi tunaathirika na vumbi. Kila siku sisi wafanyabiashara tunakaa barabarani tunakula vumbi kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kimsingi mimi sielewi tatizo liko wapi, lakini nachoweza kusema serikali iko kama haina wataalamu kabisa. Sababu ya msingi ya kusema hivyo, kwa sababu kabla ya kutengeneza barabara au kabla ya kufanya kitu chochote, hata katika level ya kawaida tu, lazima uangalie mahitaji.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata Kijitonyama Bwana John Njunde amesema kitendo cha kuchelewa kutengenezwa kwa kipande hicho cha barabara kimetokana na mvua zilizokuwa zikinyesha katika jiji ya Dar es Salaam.
Hii kazi ilikuwa ianze toka wiki 3 zilizopita, na ndio maana unaona kuna material hapa, magari yako hapa kwa ajili ya kufanya hii kazi. Zile mvua zilisababisha kidogo hii kazi ichelewe, lakini mkandarasi yuko site na mvua zimeisha, very soon hii kazi itaanza.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.